Kule visiwani Zanzibar, serikali imesema inao uwezo wa kuchunguza uhalifu wa aina yoyote nchini kwa kutumia vyombo vyake vya ndani ikiwemo jeshi la polisi, na kukanusha kushindwa kufanya uchunguzi na upelelezi wa uhalifu unaotokea nchini yakiwemo matukio ya utekaji. Taarifa kutoka Zanzibar inasomwa na Samson Charles.
Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni mbele ya mkutano wa uandishi wa habari baada ya kikao cha maafisa jeshi la polisi visiwani Zanzibar kufuatia kauli aliyoitoa leo mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema kushauri serikali kuomba msaada wa vyombo vya kigeni kufanya uchunguzi.
Tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaliwezesha jeshi letu la polisi ili kuweza kupata vifaa vya kisasa waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Aliagiza wapelekwe mbwa wa kulevya, hajapelekwa. Sasa hili linanitia mashaka. Kwa natoa maelekezo na maagizo mengine mapya kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuchukua hatua kali dhidi ya kutokutekelezwa kwa maagizo yangu haya.
Wakati huo huo, naibu waziri Masauni amemwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuwachukulia hatua maafisa wa askari walioshindwa kutekeleza agizo alilolitoa mwanzoni mwa mwaka huu la kuletwa mbwa maalum. Awali akisoma ripoti ya udhibiti wa dawa za kulevya visiwani humo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi Zanzibar, kamishna msaidizi Saleh Mohamed Saleh amesema jumla ya matukio 495 yalibainika katika mwaka huu 2018 tofauti na mwaka 2017.
Hii ni tofauti na mwaka 2017 ambapo jumla ya makosa 685 ambapo kesi 173 ziliweza kufunguliwa mahakamani